Salma, Salma, mbona unanizungusha sana au nipendi?
Bye. Sio kwamba sikupendi. Tatizo mume wangu ananibana sana. Kwa hiyo unakuwa nakosa hata uhuru, siwezi kumtoroka.
Kwa tunafanyeje sasa?
Tatizo mume wangu ananibana sana.
Unajua nakufuatilia kitambo afu nakuona chenga chenga sikuelewi.
Mume wangu ananibana, sina uhuru. Sijui nafanyaje kwa sababu mume wangu ananibana sana.
Sasa sikia, sikia nikwambie, si unajua hapa mwezi mtukufu. Wewe mwage unaenda kuswali tarawih, atakuelewa tu. Utakuja pale nyumbani. Mwenyewe si unaelewa ninavyokuelewa.
Atanielewa kweli? Maana mimi sijawahi kuswali hata siku moja. Sijawahi kwenda msikitini.
Atakuelewa tu. Wewe si unajua yule anavyokupenda yule kwako achomoe. Wewe mwambie tu atakuelewa au nipendi?
Sijui, labda nijaribu kumwambia, lakini mimi sijawahi kwenda msikitini hata siku moja. Yeye mwenyewe anaweza akashangaa.
Wewe mwambie tu atakuelewa au sio?
Sawa.
Basi poa, baadaye.
Haya, baadaye.
Haya poa.
Haya. Umerudi?
Nimerudi mke wangu.
Saleko.
Alaikum salaam, vipi hali?
Safi.
Taifa. Upo?
Nipo za huko.
Ah, bwana namshukuru Mungu. Mfungo vipi?
Safi. Pole na kazi.
Asante sana mke wangu.
Sasa imekuwa afadhali kwa vile umewahi kurudi. Niliongea na yule shoga yangu Manifa, unamkumbuka?
Manifa? Yupi huyo?
Shoga yangu.
Ah, wa pale juu. Namfahamu.
Aliniambia twende tukaswali tarawih.
Unataka kuanza kuswali tarawih mke wangu?
Ndio. Unajua na Ramadhani mume wangu.
Ah, ni kweli, lakini utaweza?
Ni kweli mume wangu, lakini nitajitahidi nitaweza.
Aise. Haya, haina shida. Mimi nishakuruhusu, usiwe na shaka kwenye hilo. Kuwa na amani kabisa.
Asante mume wangu.
Haya, haina shida mke wangu. Hivi ni kweli mke wangu? Miaka yote hii tumekaa naye kwenye ndoa, hajawahi kuswali tarawih, kipindi hiki ndo ataweza? Acha nikaombe ushauri kwa rafiki yangu ili makusudi niweze kujua undani wa hili. Kutakuwa na kitu. Oh, haina shida. Mzee wangu upo?
Nipo baba.
Sawa sawa.
Karibu, karibu.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Salama kabisa.
Salama kabisa. Habari za mihangaiko?
Bwana, namshukuru Mungu, maisha yanaenda.
Maisha naenda.
Sasa mzee wangu, mi sina muda wa kupoteza.
Ndio.
Bwana, mi nimekuja ili makusudi nije nikuombe ushauri.
Sawa.
Mke wangu anataka aanze kuswali tarawih, lakini tokea mimi niishi naye kwenye ndoa hajawahi kuswali tarawih.
Sawa. Hajawahi kuswali.
Hajawahi kuswali tarawih, lakini sasa hivi anataka aanze kuswali tarawih. Sijui hapo unanishaurije mzee wangu?
Hapa kuna kitu.
Kutakuwa na kitu.
Kutakuwa na kitu.
Kwa maana mimi mwenyewe nimepata mashaka.
Hebu jaribu kufuatilia. Alafu nitakupa dawa.
Ndio.
Alafu hii dawa utapaka kwenye nguo zake.
Ndio.
Alafu utaangalia mahali pengine pa kuipaka hiyo dawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo nitapaka kwenye nguo zake.
Kwenye nguo zake.
Sawa sawa. Alafu nitapata matokeo.
Alafu utapata matokeo.
Sawa sawa. Nashukuru bwana.
Asante.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Kwenye hilo tutakuwa pamoja.
Haya, karibu sana.
Aya, asante asante.
Karibu sana.
Mume wangu, unakumbuka lile swala nililokuambia mchana?
Na mke wangu. Swala lipi?
Si nilikwambia kwamba nataka kwenda msikitini?
Ah, nalikumbuka.
Sasa naona kama mida ndo imeshafika hii, lakini nahisi kama kuna mvua.
Hii inakata muda sio mrefu, usihofie sana.
Eti eh?
Usihofie sana. Muda sio mrefu inakata. Wewe jiandae andae tu uweze kwenda.
Aya, basi ngoja nijiandae.
Aya mke wangu, usiwe na shaka.
Aya. Chakula hiki hapa tayari, kama nitachelewa kurudi.
Aya, haina shida. Haina shida. Naweza nikakusubiri pia.
Eti eh?
Nitakusubiri ili makusudi tuje tu nani tule wote.
Hapa. Aya.
Aya poa.
Aya, asante mama.
Aya.
Ngoja basi mimi nijiandae.
Poa, wewe jiandae uweze kwenda. Mke wangu kwenye kula nitakusubiria.
Mm.
Ni makusudi tuje tule wote.
Aya. Aya, basi mimi ngoja nikaoge.
Aya poa, wewe jiandae.
Aya.
Aya. Nadhani ndio muda wenyewe.
Mm. Ngoja nijiandae.
Wapishi wengi. Jiandae kwenda. Ila usichelewe.
Hapana, sichelewi.
Pale kurudi. Halo. Niambie. Leo nitakuwa tu nyumbani. Siendi popote, niende wapi rafiki yangu? Poa, kesho basi tutaonana. Aya. Poa poa.
Niko tayari.
Mke wangu. Wewe nenda. Usiwe na shaka. Nenda.
Haya.
Ila kama nilivyokuambia,
Nitawahi kurudi mume wangu.
wahi kurudi.
Wala siwahi.
Aya.
Haya.
Si unampitia na yule rafiki yako nani Manifa?
Kwaheri. Eh, nampitia.
Aya poa.
Haya.
Aya.
Wow. Umetoka kweli? Ah. Hivi kweli kwa mmeo umetoka kweli?
Nimetoka.
Ah, umetumia mbinu gani?
Zile zile ulizoniambia.
Ah, kweli asija kana kufuatilia huyu.
Hawezi.
Ah, aisee tusipoteze muda sijui. Ah. Nitafurahi kweli leo. Yaani leo nitaenjoy balaa. Naamini kweli sana unanipenda. Ah, see.
Nimetumia mbinu zile zile.
Mama karibu.
Asante.
Ah, leo nimefurahi kweli yani. Ah, karibu karibu. Karibu hapo.
Nimetumia mbinu zile zile ulizoniambia.
Si unajua hapa ghetto bwana. Hatuna viti. Kwa usijali tu. Jisikie uko nyumbani, sawa?
Haya, asante.
Ah, yani leo kuja hapa mwenzio nimefurahi kweli yani. Roho yangu kwatu.
Kweli?
Leo tutazungumza leo. Leo tutazungumza sana.
Lakini tusichukue muda sana, si unajua?
Ah, kweli. Sasa unasikia? Ngoja nikakuchukulia kitu chochote.
Ah, hapana.
Ah, subiri nikakuchukulia kitu chochote, sawa?
Hapana, hapana, mida inazidi kwenda.
Amna, we subiri nikakuchukulia kitu chochote, sawa?
Hapana, usiende.
Basi nisubiri, basi nisubiri, na wahi tunaenda kuchukulia kitu chochote, sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Bye.
Haya.
Wa inakuwaje?
Oya, inakuwaje?
Shwari na pia.
Fresh mwanangu.
Unasikia?
Fresh baba.
Wa nigongee kitu cha yai hapo cha.
Haina noma. Chap chap haraka.
Yani chap yani unajua ni chap mwanangu.
Hamna noma mwanangu, chap kwa haraka.
Si unajua mida yenyewe hii.
Fresh mwanangu.
Ni chap yani.
Chap chap yani. Haina noma mzee baba.
Poa, niandalie hizo.
Hamna noma.
Sasa unasikia? Ngoja nikuchukulie hapa kidogo utastua.
Haina noma mwanangu. Mbona chap kwa haraka?
Oh, baby.
Baby. Mkome kuchukua wake za watu.